Na pia kama haunywi itabidi uendelee kujilinda na kumlinda mwenzi wako.
Yaani dokta unamaanisha nini?
Sawa sawa.
Si useme tu, mbona kama yaani sijakuelewa.
Nilikuwa na maanisha kwamba kati yenu kuna mtu ana shida.
Oya mwanangu, mimi nakwambia Simba, Simba mpango mzima.
Ah, wapi ya Simba hamna kitu.
Yaani Simba daima mbele.
Yaani Simba sasa hivi hamna kitu mwanangu. Umeona Yanga?
Oya.
Yanga ndo mpango mzima mwanangu.
Yanga kitu gani wewe unaongea habari ya Yanga goli moja tu hili mwanangu?
Ah, unafeli. Yanga sasa hivi sio Yanga ile ya zamani mwanangu.
Nani kakudanganya?
Kwanza umeona mchezo kwanza kucheza juzi?
Oya.
Umeona zile pass tulikuwa tunawagusia?
Huyo mganga kawadanganya.
Ah, wapi?
Yeye ni bahati mbaya tu. Yanga kitu gani bwana?
Unafeli.
Huu ni mwanzo wa ligi tu.
Mwanzo tutaona kombe mwaka huu la kwetu. Yaani nyie hamna kitu.
Nani kakwambia? Nani kakwambia?
Yaani baada ya nyie ni
Wewe Simba ndio mpango mzima. Yaani hapa Yanga kuanzia kiongozi, wachezaji, wapenzi mna mdomo.
hamna, unafeli. Hamna kitu kama, yaani nyie hamna kitu sasa hivi Simba hamna kitu.
Oya mwanangu, mimi nawaambia hivi mmechemka. Yaani Yanga nini?
Hakuna. Goli moja tu.
Moja haya. Kwa nini usifunge matatu?
Hamna kitu kama hicho.
Mngefunga matatu au manne sawa. Bao moja. Bao moja ndio nani?
Tulia, wewe tulia. Unamwona yule demu? Yule demu snitch mwanangu. Yule demu usimuone amenona vile amejaa, yule demu snitch.
Mwanangu. Ah?
Alimuua bwanake hivi hivi.
Wewe acha masiala basi.
Ukweli si ndio huo mwanangu? Wewe kwani kusikia mzee Peter amefariki hapa juzi kati?
Oya. Kamuua, mbona yuko la? Yaani sasa kama kamuua.
Amelala ngoma yule demu. Kwani ufahamu demu alikuwa anajiuza kule Malindi? Kwani mwanangu vipi? Mbona nimekupa habari unakuwa sikuelewelewi?
Hamna noma, hamna.
Mbona kama sikuelewi nakwambia hizo habari una
Oya, sikiza nikwambie kitu. Baadaye vipi? Baadaye basi.
kama umepita tujulishane.
Haina noma, baadaye tutahusiana baadaye sawa bwana.
Poa, haikatai.
Haina noma.
Baadaye basi tutakusoma.
Hapana, hapana. Mimi siwezi kuwa na ukimwi. Siwezi, haiwezekani. Sasa mimi kama na ukimwi mke wangu namwambiaje? Tamwambiaje mke wangu mimi? Jamaa. Dunia imenitenda. Tamwambia nini mke wangu? Tamwambiaje mke wangu?
No, haiwezekani. Sasa kama na ukimwi na mke wangu yukoje? Mke wangu itakuweje? Nitamwambiaje mke wangu? No, no. Haiwezekani. Haiwezekani mimi kuwa na ukimwi, haiwezekani, nasema haiwezekani. Mungu wangu wewe. Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Lakini no. Hapana. Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Kuna kitu nataka nikuombe leo.
Uniombe?
Na ninakuomba msamaha.
Msamaha wa nini tena leo?
Naomba msamaha.
Yaani leo nikusamee?
Mke wangu, naomba msamaha kwa dhati kutoka moyoni.
Hebu ngoja kwanza. Yaani mume wangu siku zote ungekuwa hivyo. Yaani ungekuwa kila siku ukija tunaongea vizuri, leo unaniambia unaomba msamaha. Msamaha nini tena?
Mke wangu, mimi ni binadamu.
Sawa, najua.
Kuna wakati natambua kama nimekosea. Mke wangu, nimechepuka.
Bwacha kunitania basi. Yaani leo ndo umechepuka. Siku zote uchepuki.
Mke wangu, siku zote mimi sijawahi chepuka zaidi ya mara moja tu, mke wangu.
Eh? Ah. Mimi wanaume bwana. Yaani wewe siku zote unachepuka huko hoteli. Huji kuombi msamaha, leo unakuja unaniambia eti mke wangu nimechepuka. Kuna anayechepuka anasema kweli? Karne hii ulisikia nani anachepuka anasema? Haya, ni nani wewe ile chepuka naye? Au ndio huyo Idaya tunaipishana huko barabarani?
Mke wangu, usiende mbali hivyo.
Vikumbo hata kunisalimia anisalimia.
Mbona unaenda mbali hivyo? Unaanza kutaja watu ambao husiki. Kuna maneno ambayo sio, mke wangu.
Haya.
Nimekukosea, nimeomba msamaha kwamba nimechepuka.
Basi sawa, okay, sawa. Nakusikiliza.
Ndio nataka unisamehe mke wangu. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe niwe na amani.
Kuchepuka tu au na ya kwako wewe?
Ni kweli sababu ya kuomba msamaha kuna zaidi. Yaani kinachoniumiza mpaka kuomba msamaha, moyo wangu unauma. Kuna maneno ambayo nasikia sio mazuri. Inasadikika dada ni mwathirika.
Mume wangu. Unasemaje?
Mwathirika dada.
Kwa mume wangu mimi. Kwa mume wangu mimi. Kwa mume wangu umeniua. Eh? Umeniua?
Mke wangu sijakuua.
Hapana mume wangu utakuwa umeniua. Hapana.
My dear, hebu tusikilizane basi.
Hapana.
Baby. Eh? Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Baby, baby, hebu acha masiara basi. Baby. Hebu amka, acha basi. Baby. Wewe. Baby, baby, eh? Baby, eh? Baby, amka basi. Mke wangu, najua unaumia sana. Najua unaumia sana. Lakini suluhisho pekee ni kwenda hospitali. Naomba twende hospitali tukapate majibu. Tusijukumu sisi wenyewe. Mke wangu, wewe unahitaji faraja kutoka kwangu. Lakini mimi pia nataka faraja kutoka kwako. Kwa mke wangu, najua unaumia kiasi gani. Lakini hospitali ndio suluhisho. Sawa watu wangu. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana mama. Pole. Pole, najua inauma.
Umenivumilia, umenisikiliza, tumeongea mpaka hapa tulipo. Na ndio maana nimevuta subira angalau upate refresh nzuri tuongee hapa nje. Naomba kesho tuende kwa daktari. Sawa mke wangu. Naamini huna furaha hiyo, lakini kama mke wangu, mama wa familia, itakuwa jambo jema tukiambatana kesho asubuhi. Nakupenda sana mke wangu.
Unajua unanitesa sana hisia zangu. Kwa sababu kila siku nimekuwa kufuatilia. Na nimekueleza ukweli kwamba nakupenda. Nahitaji kuishi na wewe. Lakini naona unanikatalia. Kwa nini?
Hivi Dumba, kwani uelewi kitu gani ambacho nakitaka?
Najua, lakini kwani cheti kuna tatizo gani? Ni sawa, natambua kwamba kwa hali yako jinsi ulivyokuwa, lakini mimi nakupenda hivyo hivyo.
Asa.
Mimi mwenyewe pia nimeathirika kama wewe. Tatizo kama ni cheti, hailo ila shida.
Sasa kwanza mume wangu amefariki. Kwa hiyo wewe ndio unataka unirithi au? Ninachokitaka mimi ni cheti. Haijalishi mume wangu amefariki amefanya nini, ninachotaka ni cheti. Sitaki kuoa na watu wengine ambao hawana hatia. Umenielewa?
Okay. Kesho nitakuita nyumbani uje uweze kuona hicho cheti na vidonge ili uamini kama kweli nimeathirika. Usiniangalie kwa macho. Lakini ninachokuthibitishia ni kweli, kwa sababu kama mimi ningekuwa najua umeathirika na nini, kama ningekuwa mimi sio mzima ningekufuata. Lakini maana nimesema kwamba kwa sababu wewe ni si mzima na mimi sio mzima, basi tunaweza tukaishi kuliko kuendelea kuua watu ambao wana hatia.
Mimi sina shida. Nikishaona cheti na hizo dawa, aka maji mara moja tu kama ragi la Mbeya huko.
Basi wala usijali mama. Sawa? Naomba kesho nitakuita nyumbani uje kufahamu na pia uweze kuona iko cheti na uone hizo dawa nazitumia.
Pia nina masharti. Sharti la kwanza, nataka kuona hicho cheti, dawa kama unatumia, kama unakunywa kwa wakati na kama unapata. Upo. Sharti la pili, ninataka usije ukanisaliti. Sharti la tatu, umeelewa? Ninachokitaka tu tusiambukize watu wengine.
Hilo halina shaka. Kwa hicho kiapo chakula, na ndio maana umeona sijaenda kuua watu ambao wana hatia. Nikaona mimi nije niishi na wewe. Kwa hiyo hilo wala usitie shaka. Kesho tu uje nyumbani, tukupa cheti na kupa na dawa.
Aya bwana, mimi nashukuru sana. Nataka tu kuona.
Hamna shida mama.
Basi ngoja mimi niende maana nishachelewa.
Wacha. Eh?
Utajua ndio fanya kama nilivyokuambia.
Ah, wala usijali mama. Eh?
Karibuni sana.
Asante dokta.
Asante mama.
Ndiyo.
Habari za kazi?
Nzuri.
Shikamoo dokta.
Marahaba za kwenu.
Salama.
Ndiyo.
Shikamoo dokta.
Marahaba za kwenu.
Sawa, pole na majukumu.
Asante, karibuni sana.
Asante.
Naomba kuwasikiliza.
Dokta,
Ndiyo.
tumekuja kucheki afya.
Okay.
Tumekuja kucheki afya na tumekuja kupima juu ya maambukizi ya HIV.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Labda niwapongeze sana.
Asante sana dokta.
Niwapongeze sana kwa uamuzi mzuri.
Asante dokta.
Asante sana, asante sana.
Ni wachache sana ambao wanapata maamuzi ya pamoja.
Sawa sawa.
Wachache sana, yani kama 40% kabisa, 60% unakuta anakuja mmoja mmoja, vipi, kwa nini usije na mume wako?
Kweli.
Amekataa. Kwa nini usije na mkeo? Amekataa. Kwa hiyo nyinyi nawapongeza.
Asante sana.
Dokta, unajua baada ya kukaa kubaliana, kushauriana, kusema kwa nini tuishi kwa wasiwasi? Kwa nini tuishi kwa mashaka?
Kabisa.
Hospitali ndio jibu zuri.
Safi sana.
Kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutaka kujua taratibu ni ili tuweze kukusaidia.
Ni vizuri, lakini pia lazima tuongee kwanza mambo ya msingi, tukubaliane, tuelezane. Sawa eh?
Dokta, tuko tayari kwa sababu tumefika hapa, tunakusikiliza.
Ndio. Ni kitu kizuri, lakini pia lazima mjue kuwa katika kupima kuna mawili.
Ndio.
Unaweza ukapatikana kwenye damu kuna shida au hakuna shida.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini nataka nikwambie hata kama ingetokea mtu akawa na shida, maisha bado yapo. Mimi nina uhakika kuna mama mmoja nimemfahamu miaka 30 iliyopita, na wakati huo kulikuwa hakuna dawa.
Ndio. Ndio. Mpaka sasa hivi anaishi.
Dawa, yes, dawa zilikuwa zinaagizwa Nairobi, nakumbuka kabisa.
Sasa.
Nasikia na ameendelea, alikuwa na mtoto mdogo, nakumbuka na mtoto mmoja. Alikuwa na mtoto mdogo, msichana amekuwa ameshaolewa.
Wow.
Yeye anaendelea na maisha, yuko vizuri.
Wow.
Mpaka leo.
Yes. Kwa hiyo ikitokea, hatuombei.
Mungu ajabu eh?
Ikitokea ni kula vizuri na kufuata masharti yale ambayo tutakuwa tumewaelekeza. Wakati mwingine natokea labda wote mnakuwa mmeathirika na huwezi ukaamini.
Ndio.
Wengine unakuta mke ameathirika, mume ni mzima, mume ni mzima, mke ameathirika. Kwa hiyo haya pia yapo, na pale ambapo inakuwa imetokea hivi haina shida, ni kuendelea kupendana. Si mnajua kile kiapo mlichokula.
Kweli.
Yeah.
Nakumbuka vizuri. Ndio maana mpaka leo tuko pamoja.
Sawa sawa. Kwa hiyo kitu ambacho nitafanya, nitawaandikia vipimo, mtaenda pale maabara, mtapima.
Ndio. Sawa.
Majibu mtakuja mimi nitawapa.
Dokta, tuko tayari kushukuru kwa ajili ya maelekezo yote, tunakusikiliza.
Asante sana. Asante. Na naomba muwe na amani.
Sawa. Amani ipo ya kutosha.
Yaani tulieni.
Sawa sawa.
Ukienda pale usipanic, ni vitu tu vya kawaida.
Hamna shida.
Ya, hata sisi wenyewe mastafu hapa tunapima. Mimi mwenyewe nimepima tu juzi, sijui kovu hata halijapona vizuri.
Aise?
Kwa hiyo na sisi pia kuna wakati inatakiwa tu upime.
Basi sawa dokta. Sisi tuko tayari.
Ya, asante, karibuni sana.
Asante.
Basi ngoja ni nani? Irene, umri, kipimo kinachotakiwa. Sawa. Hii hapa.
Asante dokta.
Sawa. Na kaka mkubwa umeniambia ni Selemani Sengu Faridi.
Faridi Singo.
Okay. Karibuni. Karibuni sana. Kuweni na amani, tulieni.
Asante sana. Haina shida dokta.
Sawa dokta, asante.
Ya, asante, karibu.
Tuko vizuri sana. Asante sana.
Nashukuru dokta.
Haya.
Asante.
Haya dokta, si tukuache.
Asante. Sawa sawa.
Haya.
Asante.
Karibuni.
Asante, asante dokta.
Karibuni, karibuni. Hapa nafasi yako.
Sasa hivi dokta.
Salama, karibu.
Asante sana.
Irene.
Ndio.
Irene nani?
Irene Silayo.
Silaya. Okay. Na
Faridi Singo.
Farid single.
Na
Sawa. Nyie ni partners, ni mtu na mume wake.
haswa.
Sawa. Okay. Nimeandikiwa kipimo cha kucheki afya. Sawa.
Sawa.
Nafikiri Mmeshapata counseling na ushauri, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mko tayari kwa ajili ya kipimo?
Ndiyo.
Tuko tayari.
Sawa sawa. Basi sawa. Basi nitaomba mmoja atasubiri kwenye kiti, alafu tutaanza na mmoja mmoja, sawa?
Sawa dokta.
Haya, kwa hiyo Faridi, karatasi yako subiri nayo hapo.
Naam. Sawa sawa dokta. Hamna shida.
Sawa sawa. Mama, karibu kiti.
Asante dokta.
Kae. Okay. Okay. Sasa Irene,
Abe dokta.
nitakuchukua kipimo, sawa?
Sawa.
Alafu nikishakuchukua kipimo nitamchukua na mume wako kipimo, alafu majibu yenu nitatuma kwa daktari kule, alafu mtapata majibu yenu kule, sawa?
Sawa.
Ha, Faridi umerudi?
Rudi dokta. Asante asante.
Karibu, karibu kae. Ndiyo. Kuna kitu umesahau labda?
Dokta, mimi ndio sababu ya kumshawishi mke wangu kuja kupima hapa.
Ndiyo. Vizuri sana.
Na kwa nini nilimshawishi?
Ndiyo.
Nimejikuta tu mimi kuna njia ambazo nilipita sio salama. Nahisi si salama.
Mm.
Sina uhakika sana.
Mm. Mm.
Hivyo nikamshawishi mke wangu tuje tupime kwa sababu ya malumbano pale ndani.
Mm. Mm.
Ninachokiomba, majibu yakitoka kama tumeathirika wote, naomba uniambie mimi ndio nimeathirika, yeye hajaathirika.
Mm. Mm. Mm.
Na kama nimeathirika kweli, naomba uniambie mimi nimeathirika kweli.
Mm. Mm.
Kama mke wangu akiwa mzima,
Mm. Mm.
nitashukuru, maana hiyo ndio hitaji langu kubwa.
Sawa.
Namlinda na nampenda. Kama atakuwa salama, basi apewe majibu yuko salama.
Mm. Sawa.
Maana ikitokea vinginevyo nitampoteza. Ana tabia za kukimbilia kujinyonga, na hata kuna dawa shija kunywa dawa pale ndani.
Mm.
Lakini kama mimi nitakuwa nimeathirika,
Mm.
yeye ni mzima, au mimi mzima, yeye ameathirika, naomba uzima huu sio wangu.
Mm. Mhm.
Yaani mimi nionekane nimeathirika, lakini kama niko salama, majibu mazuri mpe yeye.
What? Unajua hayo sio maadili yetu ya kazi. Huwa majibu ya huyu nibadilishe nimpe huyu, sio maadili ya kazi.
Dokta, ni kweli dokta, nakuomba kwa sababu nitampoteza mke wangu, nampenda.
Unajua huwa tunakula kiapo.
Najua dokta, wana tabia ya kujinyonga, yaani asili yao ndio huko hivyo, na imeshatokea mara kadhaa katisha kujiua.
Okay.
Sasa akijua kwamba yeye ana matatizo, nitampoteza.
Mm.
Tafadhali sana dokta.
Okay.
Hivyo naomba
Na unaonaje kama yeye ameathirika? Okay, nikwambie tu wewe, lakini kama wewe pia umeathirika na mkeo ajue au yeye.
kama hajaathirika mwambie ukweli,
Sawa.
sawa?
Ehe.
Lakini kama ameathirika, naomba usimwambie ameathirika.
Eh.
Mimi ndio nimeathirika, ila yeye awe yuko sawa. Nampenda sana, nampenda sana
Nitaendelea kufikiria hiyo kubadilisha majibu hapo, sijapenda sana.
dokta. Naomba tumalizane uamini hivyo, nampenda sana kwa sababu nataka nimlinde.
Okay, nitajaribu kufanya hivyo.
Naam dokta, naomba unifanyie hivyo, lakini nikuahidi nitamlinda.
Sawa, nitalifikiria japo sijakubali kabisa, maana ni nje kabisa ya maadili yetu ya kazi.
Dokta, naamini unaendelea kijana wako, mimi ni mwanao, kwa hiyo nitashukuru kama utanifanyia kazi.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Asante sana dokta. Basi mimi niende.
Asante.
Haya, kazi njema.
Kwani unaogopa sindano?
Sana.
Eh?
Yaani.
Unaogopa sindano au unaogopa kipimo na majibu? Eh?
Hapo sisi tunaanza na kitu.
Unaogopa vyote? Kwa pressure iko mara mbili.
Mm.
Pole.
Asante.
Relax.
Ila kama njia zako ni nzuri, una sababu ya kuogopa majibu. Kunja ngumi kidogo. Njia zako zikiwa nzuri, kwani una haja ya kuogopa majibu? Au yanaogopesha tu?
Lazima uwe na paniki kidogo. Si unajua dokta.
Hapana, relax. Hili ni jambo sahihi sana mnafanya.
Sawa.
Yeah. Okay. Itauma kidogo, sawa? Kwa hiyo uwe mtulivu kidogo. Haya, relax, sawa? Nachoma.
Sawa.
Pole. Kwani nauma?
Naisikia.
Acha basi. Sindano ikiwa ndani ile. Haya, chia ngumi. Okay. Pole.
Asante.
Pole, pole. Haya, shika hapo. Usikunje ngumi. Nyosha tu mkono, shika hapo. Pole.
Asante.
Okay. Okay, pamba utatupa pale kwenye dustbin iliyoandikwa taka hatarishi.
Sawa.
Alafu nitakupa karatasi yako hii, utasubiria kwenye kiti hapo.
Sawa dokta.
Sawa. Haya, chukua pamba yako pale. Utasubiria kwenye kiti hapo.
Haya, asante dokta.
Haya, asante. Pole.
Asante.
Haya, usiwe na wasiwasi.
Haya.
Mister.
Naam dokta.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Sawa. Sawa. Karibu sana.
Asante dokta.
Okay, sasa nitakuchukua na damu kama nilivyofanya kwa mama hapo.
Naam. Ndio.
Alafu tutaenda tukafanyia kipimo, then majibu yatarudi. Sawa?
Sawa.
Si uko sawa? Una pressure yoyote?
Niko tayari. Hakuna shida. Dokta bwana. Dokta, mimi niko vizuri na kwa sababu tumeamua haya mambo tumeshakaa ndani tumekubaliana, kwa hiyo sina hofu yoyote.
Ah?
Kama mama akapima mimi nitaogopa nini? Sasa dokta sija.
Unajua si njia zetu bwana.
Hao wanaume mambo mengi.
Sisi njia zetu bwana, njia zetu tunazijua wenyewe. Hapo utakuta mama anataka kushikilia koo huko nyumbani. Bwana, mimi kama uende kupima bwana, mimi nitalala na watoto.
Dokta anamwambia tulikuwa hatuelewani.
Kwa mwelewano.
Lakini nikasema mzizi wa fitna ni hapa.
Zizo kina ya.
Ni hapa. Sawa, lakini matokeo basi tutashukuru Mungu, tuombe tu. Wewe basi maana tuweze kukimbiana nyumbani.
Sawa. Maana inakuwa kasheshe nyumbani. Bwana, kama hatuendi kupima bwana, mimi nitalala na watoto.
Yaani acha.
Kwa hiyo unakuta umeshikwa koo, sio hiari yako kuja. Unajua haya mambo ni hiari.
Kesho baba hapa pikwi hapa. Na dokta, unajua kina mama ndani ndio wahimili wa maisha yetu.
Ni kweli.
Akiamua kuweka mgomo kila kitu kinaenda wrong.
Ya, kabisa.
Unaenda kazini na stress.
Kabisa. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kwa hiyo
Tuangalie mshipa hapa. Isije nikawa nafanya vipimo nikamwambia mama, hebu ngoja nishuke hapo chini kuna simu naipokea mara moja.
hapo ningeenda moja kwa moja.
Baadaye uko
Dokta, acha wazi.
kunja ngumi. Okay. Mwambie kuna simu nimepigiwa mara moja. Kwa hiyo
Alafu tunaonana jioni nyumbani. Hiyo simu unaona unapokea muda wote.
unatembea tembea kidogo unajikuta nyumbani.
Hapana, kujiamini kitu cha muhimu sana.
Ya, ni kweli, lakini ili mnalofanya ni jambo jema sana. Watu wengi hawapimi, watu wengi hawapimi, wanaogopa. Ukimuuliza anaogopa nini, hajui. Hajui anaogopa nini. Kwa hiyo nafikiri mnafanya jambo jema sana.
Alafu kuna kitu dokta huwa nakisikia sikia. Hivi inawezekana mtu akiwa na maambukizi akapata mtoto kweli?
Fanya inawezekana kabisa. Siku hizi kila kitu kinawezekana.
Kweli?
Anapata mtoto vizuri kabisa, na sio mtoto tu.
Basi mambo yamebadilika sana.
Hata mmoja anaweza akawa na maambukizi na mwingine hana, na mkaishi vizuri kabisa.
Wow.
Na bila mwingine kupata maambukizi yoyote na watoto wakazaliwa vizuri kabisa.
Basi habari njema hizi.
Haya sio mambo ya kuogopa tena siku hizi. Jua sio kama kipindi hicho bwana, ukiambiwa fulani fulani ndio hivyo tena. Watu wanaogopa hata kushare naye kinywaji.
Unanyanyapaliwa hata barabarani ukipita unapigwa bastola za vidole.
Siku hizi mambo yamebadilika.
Kwamba yule mbona siku nyingi hivyo.
Okay, kunja ngumi. Umekunywa chai kweli?
Ase, unajua hata mama hata chai mimi. Yaani wewe acha. Huko nyumbani hakufai. Hata chai yenyewe siku.
Mishipa iko mbali kweli. Tachoma kidogo. Mishipa iko mbali sana. Achia ngumi.
Okay.
Relax. Pole.
Asante daktari.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo utasubiria, sawa? Utaenda kusubiria kwenye bench pale, nitafanya vipimo, alafu nitatuma majibu kwa daktari, sawa?
Sawa. Ndio. Sawa daktari.
Okay. Hiyo pamba utatupa kwenye taka hatarishi pale.
Dustbin. Okay.
Sawa?
Sawa dokta.
Karibuni sana
Asante mama.
Faridi na Irene.
Ndio.
Ya, karibuni. Nafikiri kabla hatujafanya chochote tulikaa tukaongea tukakubaliana, si mnakumbuka eh?
Ndio.
Kweli.
Ya, na wakati tunapima mara nyingi huwa kuna mawili, si ndio?
Ndio. Sawa sawa.
Ndio au hapana. Nafikiri haya yote tuliongea.
Tuliongea.
Ya, na nataka niwaambie huu ugonjwa hata kama mtu anaweza akapatikana nao, sio mwisho wa maisha. Ya, sio mwisho wa maisha.
Dokta, mbona unasema hivyo jamani?
Haya yanatokana na yale ambayo tulishaongea kuwa hata kama ikitokea ukiwa una shida, sio mwisho wa maisha. Mtu utaendelea na shughuli zako kama kawaida, isipokuwa kwa kufuata ule utaratibu ambao utakuwa umeelekezwa.
Sawa sawa.
Na pia kama hauna, itabidi uendelee kujilinda na kumlinda mwenzi wako.
Yaani dokta unamaanisha nini?
Sawa sawa.
Si useme tu, mbona kama yaani sijakuelewa.
Nilikuwa na maanisha kwamba kati yenu kuna mtu ana shida. Yeah. Na hii isiwape wasiwasi kwa sababu baada ya hapa nitawapa muda, baada ya muda tena mtarudi kuja kupima. Kwa hiyo nikishakwambia hivyo sio lazima iwe hivyo, ndio maana huwa tunapima mara tatu. Baada ya hapo Ndio unaweza kumbe ninao au kumbe sina. Sawa eh?
Sawa sawa.
Ya Irene, hongera sana.
Abe dokta. Asante dokta.
Ya hongera, vipimo vimeonyesha hauna shida.
Asante Mungu.
Ya kutokana na hivyo itabidi umlinde sana mume wako na ujilinde pia usipate maambukizi.
Nashukuru sana dokta.
Ndio.
Yaani nimefurahi. Mimi ni mzima dokta.
Sawa. Ndio.
Mungu asante.
Kwa hiyo endelea kujilinda, endelea kutunza mwili wako na mambo kama hayo.
Asante sana dokta.
Ya kijana wangu Faridi,
Naam dokta.
vipimo vinaonyesha damu yako ina shida kidogo. Ya, lakini wala usijali. Nafikiri tulishaongea kila kitu.
Ni kweli dokta, shida inamaanisha
Ndio. Umeathirika. Ndio, lakini hakuna shida. Maisha yanaendelea Faridi. Na nyie bado vijana, hata kama mtakuwa mmeamua kuongeza mtoto, si mliniambia mna watoto wawili?
Ndio dokta.
Kama mnaweza mkaamua kuongeza watoto wawili, mmoja, mnaweza kabisa, isipokuwa mpaka mpewe maelekezo na wataalamu. Sawa?
Sawa dokta.
Ya, kwa hiyo hamna shida kijana wangu.
Sawa dokta, nakuelewa.
Ndiyo. Ya.
Nakuelewa.
Ndiyo. Nafikiri itabidi utarudi pale kwa nesi, atakupa maelekezo fulani, na labda uko tayari kuanza dawa.
Ndio.
Ni vizuri ukaanza dawa mapema ili usije ukapata shida kubwa zaidi baadaye.
Dokta, nipo tayari.
Sawa.
Nipo tayari.
Ya, na nilikuwa naomba umlinde mke wako.
Nitafanya hivyo dokta. Na uaminifu mkubwa sana.
Sawa. Okay.
Nampenda pia mke wangu.
Sawa sawa.
Sawa.
Tutaendelea kuwasiliana. Nafikiri namba zangu mnazo.
Ndio dokta.
Hapa ni kwenu kabisa, msijali. Ukipata shida yoyote, karibu sana. Ya,
Sawa.
Sawa dokta, asante sana dokta.
karibuni sana. Asante, karibu.
Nashukuru sana dokta.
Asante. Chochote kinachoona kuna kitu kigeni, msisite kuwasiliana na sisi.
Ndio.
Sawa dokta.
Sawa dokta.
Ndiyo, ndiyo.
Asante, tunashukuru dokta.
Asante, karibuni sana.
Haya.
Asante. Asante sana.
Haya.
Asante.
Ah, dokta kweli?
Asante.
Ah.
Kwanza nashukuru umeweza kufika kwangu, na pia ni wanaume wachache sana wanaweza kumuita mwanamke aje hapa nyumbani kwao au nyumbani anakoishi mwanaume. Alafu yani jinsi gani nimekuonyesha na kuja kuonyesha uaminifu kwamba naweza kuishi na wewe na nahitaji kuishi na wewe. Nilikuwa nikueleza kwamba pia mimi ni mwathirika, lakini ulikuwa huamini.
Asante sana kwa kuwa umenikaribisha nyumbani kwako na nimeitikia wito. Hapo sasa Dumba umenifurahisha. Lakini ninachokitaka mimi ni uthibitisho, mimi sitaki kitu kingine.
Hizi karatasi ziko tatu. Moja, mbili, tatu. Na maana hospitali tofauti tofauti.
Ulienda mpaka Bugando Mwanza. Hongera sana kwa sababu una ujasiri. Alafu kingine mimi sikutaka kuua watu ambao hawana hatia. Sawa? Kwa sababu mimi ni mwathirika na najua jinsi gani ambavyo watu wananyanyapaliwa. Unaelewa? Kwa kweli mimi nimeshakubali. Nakubali ombi lako, sitakuzungusha tena kama ninavyokuzungusha.
Sawa, karibu nyumbani.
Aya, asante sana. Kwa hiyo sasa hapa kifuatacho. Tunaenda ndani. Simesema huko ni kwako. Sasa mimi leo nataka nikuonyeshe kwamba mtamu wangu ukoje.
Kweli? Twende basi.
Asante Mungu kwa kuniokoa mimi. Hivyo. Mume wangu.
Naam.
Mume wangu nashukuru. Nashukuru sana mume wangu. Asante sana mume wangu kwa kunionyesha mapenzi. Umenionyesha upendo ambao sikutegemea. Asante sana mume wangu.
Mke wangu, nilikuwa nina kila sababu ya kufanya hivyo. Siko na wewe kwa bahati mbaya, wala sikukuoa kwa kubahatisha, na ninajivunia kuwa na wewe. Laiti nilikuwa sikupendi, nisingefanya maamuzi magumu kama haya. Ni kwa sababu nakupenda ndio maana nikachukua maamuzi kama haya. Mke wangu, nakupenda sana.
Wewe. We. Tena ishia hapo hapo. Baba. Yaani kuanzia leo. Unaona hiki chumba? Chumba chetu. Yaani kuanzia leo utalala kwa wageni, mimi nitalala hapa. Au isiwe tabu, mimi nitalala kwa wageni, wewe utalala hapa.
Mke wangu, mimi ni mume wako, wewe mke wangu, kwani umefikia kote huko?
Nasema hivi, kuanzia leo ndio nimemaliza.
Mimi ni mumeo. Mimi ni mumeo, mke wangu.
Nasema hivi, utalala huku. Hebu chagua basi, utalala huku au utalala kwa wageni?
Mke wangu. Basi sawa, nitaenda kulala kwa wageni. Naomba nikachukue nguo zangu.
We baba. Yaani kuanzia leo, huu mlango unaona huu, uone kama kituo cha polisi. Yaani sasa hivi sio mlango tu, utakachokitaka humu ndani unasema. Utalala kwa wageni kama nguo na
Laiti angejua. Asante Mungu, nashukuru kwa kuniepusha kikombe hichi.
Acha mama. Twende sasa. Nionyeshe mambo ya kimahaba mahaba. Wacha.
Anybody will won't fight you. Then they come, they already know. I'll be right beside you. Like the world they don't know, they don't know, they don't know what's going on. When I get so, when I get so, when I get so, my baby boo. I'll be a soldier for you. I'm getting better in kung fu. You should know I got it, and you don't need to got me too. I'll be right beside you in anything that you do. If you ever need saving, I will be running to you, running, running, running to you. I'll be running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go, running, running to you. I'm running to you, running, running, running to you. Anywhere that you go.
The battles you'll be fighting, and I'll be right there with you. I may be small, but I'm mighty, and I go run and fall. And anybody ways I be here, no be will I be and if I see me running into you.
Running, running, running.
Bwana, nini? Nani? Niache. Unachungulia chungulia nini kwa nyumba za watu? Nini? Ha?
Kwani ugomvi, eh? Mimi tunagombana, eh? Sikiliza basi mpenzi wangu wewe, we Maria wewe bwana, eh? Wakati mwingine una moyo bwana. Nimekufuatilia mwezi mzima, eh? Unanichenga chenga. Eh? Hebu nifikirie bwana, mimi na hisia ndugu yangu.
Ni lini ambao utaacha kunifuatilia?
Kwa sababu tu ya hisia nilizokuwa nazo Mariam. Hivi nilikuwa napita pale na gari, nikakuona hapo. Sasa nyumba yenu iko chini. Sasa ngoja nikagonge. Eh? Mariam, utapishana na ATM wewe. Unajua mimi ni ATM. Mimi ni benki.
Unajua mimi na mpenzi wangu eh?
Wewe unamzungumzia Dumba wewe? Choka choka, mtu anakaa kijiweni hata hana shilingi 10 anakusaidia nini? Alafu licha ya hivyo, huyo Dumba wako huyo. Hivi wewe kama anakupenda ndugu yangu, yeye analala kule, wewe unalala huku. Alafu sasa mimi na mpenzi wangu, wewe acha hizo habari. Twende ukakaa kwenye nyumba wewe. Hebu angalia unapolingana.
Niache.
Angalia mwenyewe, wewe angalia jinsi unavyoendana sawa.
Niache nini? Nini?
Alafu wewe mimi nashindwa kuelewa. Sikiliza. Sisi ndio tumepata chance. Mume wako sasa fariki. Eh?
Kufariki kafariki, lakini kuna kumrithi.
Sasa kafariki mume wako. Sasa ngoja ni kwanza nikuza. Kafariki mume wako wapi na wapi unasema ni Dumba. Dumba kwani mume wako? Dumba sikia chana. Alafu kingine wewe unakaa hapa, Dumba anakaa kule. Alafu unasema mimi Dumba nampenda sio na nini. Achana na upumbavu wewe.
Ni mume wangu mtarajiwa na tuna mipango ya kuja kuishi pamoja huko.
Sasa sikiliza mama.
Sasa ngoja nikwambie.
Na kutoa out na kupeleka Arusha. Unachezea maisha. Hapo. Nini mama unachotaka tena kingine?
Tofauti na hiyo au kitu gani kingine kupenda?
Tofauti nacho ni upendo kwangu mama, na alafu hebu angalia hali hapa, ukishakalia ile unaenea, inaendana na wewe. Alafu kingine siongei sana, nilikuwa napoteza muda hapa. Ngoja hapa kuna milioni, hapa kuna 500,000. Yani mama mimi wasiongeagi sana.
Hey, tofauti na hizo hela. Unaweza kunipa nini kingine au kunifanyia nini kitu gani kingine?
Sina kingine mama zaidi ya upendo. Shika mzigo.
Sasa mbona mimi ni mwathirika?
Unasema?
Mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi.
Eti mimi ni mwathirika, ina maana Dumba naye ni mwathirika? Unamaanisha?
Dumba pia mwathirika.
Kwa Dumba naye ana ukimwi.
Mgonjwa anakaa na mgonjwa mwenzie.
Wewe mama, manyama yote haya kweli hivi kweli wewe acha utani bwana wewe. Eh?
Ninakula vizuri, ninavaa vizuri, ninaishi vizuri. Upo. Sina stress kabisa. Ndio maana unaniona ninanenepa. Umeelewa? Ninapata afya. Kwa hiyo baba, kama unataka kujua kwamba mimi ni mwathirika au kama na wewe mwathirika pia, njoo na cheti na mimi nije na cheti.
Watu wangekuwa kweli, wangekuwa kweli kama hivi ilikuwa sawa bwana.
Twende tarehe 15 CMC tukachukua dozi.
Nashukuru kwa ukweli wako. Sasa mama, Sasa utaangalia basi matunda matunda, ndizi ndizi kidogo, hii itakusaidia kidogo.
Hiyo ni kwa dharau. Toka mbwa wewe. Alafu kuone siku nyingine nikuone.
Sasa wewe nani anatembea na vibofu wewe?
Wala kuja ugonge gonge mlango hapa. Nini?
Wewe mbovu.
Ulivyokuwa na nani? Si umeona nimenenepa.
Wewe mbovu umeshakufa kabisa.
Ndio maana nimenenepa.
Ila asante umenisaidia.
Wala
Ngoja nimuungishe shoga yangu leo. Hey, shoga.
Shogangu karibu.
Asante shoga yangu za siku.
Nzuri.
Hey, mbona umenisusa hivyo shoga yangu kulikoni?
Sijakususa shoga yangu. Unajua biashara ngumu siku hizi na sina mtu wa kumwachia.
Au wapi shoga yangu umenisusa kutaki kuja kunisalimia, sijui nimekukosea nini mimi. Toka ulivyoondoka sijui. Una muda.
Jamani, si ndio kama hivyo umekuja.
Ila shoga yangu nina raha sikwambie.
Raha hiyo vipi?
Hey.
Niambie. Sio kwa hizo mbwe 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 mbwe.
Yaani hapa nina furaha asikwambie mtu. Yaani hata si hebu nipe kwanza vitu nikapike la.
Mimi nataka kujua hiyo raha hiyo hiyo.
Shoga yangu na wewe mbea.
Niambie.
Yaani ukishaambiwa tu kitu.
Mimi nataka kujua tu. Niambie basi shoga yangu, maana unajua mimi sijapokea ubuyu wako siku nyingi.
Sasa shoga yangu basi tusiende mbali. Mume wangu si unamjua yule?
Namjua haswa.
Shoga yangu. Jana hivi tunavyoongea. Yaani hivi sasa hivi tunavyoongea. Jana tumetoka kupima. Mimi na yeye.
Mmekutwaje?
So mmekutwaje? Yaani ni hivi. Mimi ni mzima mama. Upo? Ila sasa huyo malaya. Yaani huyo malaya ndio kaukwaka. Yaani tumemaliza tu hivi majibu hayo. Mimi mzima, yeye ndugu yako sasa mwathirika.
Shoga yangu ya kiboko.
Kwa hiyo lazima mtaa mzima ujue, lazima kila mtu ajue ili asiendelee kuua.
Jamani.
Jamani, ni mbona umesikitika? Ha?
Unajua nini shoga yangu?
Sasa badala ufurahi unasikitika nini?
Mimi nimefurahi shoga yangu, lakini sio vizuri unavyomtangaza mume wako.
Sasa lazima kila mtu ajue ili asiendelee kuua.
Unatakiwa umtunzie siri mume wako kwa sababu wewe ndiyo mwandani wake. Umeelewa? Usipomtunzia siri wewe, atamtunzia nani? Yule kaathirika, anachotakiwa ni kula matunda, kula nini. Siku hizi shoga yangu kuna vidonge, kabla hamjadeti mnakunywa, mnafanya yenu. Kwa hiyo hakuna gharama sana na mnapewa bure tu. Hivi shoga yangu mimi unanionaje kwanza? Hebu niangalie.
Shoga. Kwani wewe vipi? Kwani wewe si Maria? Kwani utakuona vipi yani?
Mimi mwenyewe mbona mwathirika? Hebu niangalie nilivyonenepa.
Shoga kwa tako lote hilo kaa.
Kwa tako hili hili unaloliona, kwani mtu ukimuona mzuri, mrembo au kanenepa ana kitambi ndio hana? Hauwezi ukamhukumu mtu kwa macho.
Shoga yangu
Umeelewa? Yaani sasa hivi mtu ukijitunza, ukila mboga za majani, ukila matunda kama hivi mimi ninavyouza, ndio maana nauza matunda, hujui mayai kama hivyo unapata vitamini. Kwa hiyo shoga yangu, tunajitunza kwa njia hiyo. Nimetoka kwenda kuchukua dozi.
Shoga yangu, kumbe na wewe upo.
Tena nikose.
Hey. Mimi jamani hata sitaki kuongea. Naomba tu vitu mimi niende zangu nyumbani. Au matunda sijui mboga atajua mwenyewe. Hivi kwanza una habari? Yaani hata nyumbani hatulali chumba hichi kimoja. Kila mtu analala kivyake. Yeye kwa wageni, mimi chumbani. Hivyo unavyoniambia sijui matunda, sijui mboga, sijui matakataka gani. Yaani hata chakula kila mtu anakula kivyake. Chumba hatulali chumba kimoja. Mimi nalala huku, yeye analala kwa wageni. Upo shoga yangu? Kwa huo muda mimi sina ndugu yangu. Mimi sina muda wa kukaa na watu walioathirika.
Shoga yangu.
Samahani dia. Hebu naomba vitu mimi nikapi.
Shoga yangu, hebu nikuulize kitu. Sasa utamu unapataje?
Afu nilikuwa sijakupa habari. Mimi kuna kakijana kangu. Yaani sio kakijana kangu, yaani kuna mtu ambaye yani muda wowote mimi nikijisikia tu na relax naenda na tunamaliza. Na enjoy, yani na enjoy kuliko hata huyo mwathirika huyo. Kwanza huyo anajua nini saa hizi umri ushaenda huko anasubiri tu kuzikwa. Niko na kijana wa mtu jamani. Yaani naridhishwa asikwambie mtu.
Mete.
Kijana anajua mahaba huyo. Asikwambie mtu. Naomba
Yaani wewe kijana anatamani hata kumjua. Haya unataka nini?
shoga yangu, hebu nipe mie karoti.
Za shilingi ngapi kwanza?
Niweke karoti za 500 tu shoga yangu, leo sina hata hela nyingi kiivo.
Ndugu yangu karoti zilivyopanda inabidi leo tu nikupe. Kwa kuwa ni shoga yangu acha.
Nimejaa mihela lakini ina budget shoga yangu.
Shoga yangu karoti 5 tu 500, maana moja 100.
Kweli? Hoho mbona sasa unanipa moja?
Alafu hoho za shilingi ngapi?
Nipe na hiyo nyekundu.
Za shilingi ngapi?
Faridi,
Naam dokta.
za kwako?
Salama tu, shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema kabisa. Mmeamkaje?
Salama kabisa, kwema.
Kwema.
Habari ya asubuhi.
Ni nzuri.
Naam, naam.
Sasa kijana wangu ni hivi.
Naam.
Moyo wangu unaniuma. Dhamira yangu inanishtaki kulingana na maadili ya kazi yangu ya udaktari. Tulikula kiapo. Majibu nilivyokupa nilikupa, sikukupa inavyostahili.
Sawa sawa.
Unajua nimekuwa nikijiuliza hivi, mke wako zile dalili zikianza kujionyesha, kwa mfano labda akohoe, apate hata TB, mwili upungue, itakuwaje? Unakumbuka hana taarifa yoyote kuhusu maambukizi ya ukimwi?
Ni kweli dokta.
Unakumbuka eh?
Ni kweli dokta.
Lakini nimepata jibu Faridi.
Naam.
Nitaomba mje kule kazini, mje ofisini, tuje tumwambie mke wako ukweli. Na nina maana nzuri tu, tutakapomwambia tutamshauri, dawa ataanza kutumia, ataanza na tutampa ushauri wa kila aina, habari ya vyakula na wewe namna ya kuishi na mke wako.
Ni vizuri nitakuja naye labda leo hii
Yeah. Kama utapata nafasi.
nitajitahidi.
Kama utapata nafasi. Lakini pia kijana wangu nakuomba, wakati unaongea na mkeo usimwambie juujuu, mtulize, mvute, muandae fulani hivi ili akilipokea asije kaumia.
Naam.
Na kama unaona huwezi, basi mtakuja kule tuje tumwambie wote kwa pamoja.
Hapana dokta, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ni tengeneze vizuri, nijaribu kumwambia. Na kama nitashindwa basi tutafika ofisini.
Sawa. Unajua nyie bado vijana, mnaweza mkawa labda bado mnahitaji watoto, Itakuwa ni shida kama hatutawapa maelekezo ya kuweza kujikinga au kumlinda mtoto.
Dokta, unamaanisha tunaweza tukapata mtoto akiwa na maambukizi?
Yes, kabisa.
Kweli?
Ndiyo. Mnakuja tu kliniki, mnapewa ushauri.
Ha?
Kama mama afanye hivi siku ya kujifungua, watamlinda mtoto. Wapo ambao wameathirika, wana miaka zaidi hata ya 30, watoto wako wako sekondari, wako vizuri kabisa.
Sikuwa najua dokta.
Kabisa. Wewe njoo tu, njoo hospitali na mke wako, mje tuweze kuwapa elimu zaidi.
Sikuwa najua hivyo. Dokta, nashukuru sana kuonana wewe kwa ushauri wako.
Sawa.
Na kuahidi tutafika kwako.
Na nyumbani kwako ni hapa?
Dokta, yani hapa mimi nilikuwa napita, tunapita hivi naenda kwa mbele kule kidogo.
Unajua unanichekesha. Mimi na uhakika hapa ni nyumbani kwako. Namaanisha hivi, pale ambapo hutakuja nakupa siku 2. Kama hutakuja mimi nitakuja nyumbani kwenu.
Dokta, nitafanya kazi, nitaongea naye pia tutakuja na kuahidi.
Unaniahidi? Sawa.
Na kuahidi dokta.
Ongea naye kwa hekima sana.
Dokta, nakuahidi.
Ni jambo zito. Sema tu nimechelewa kwenda kazini, vinginevyo ningeongozana na wewe.
Wahi tu kazini dokta, hamna shida.
Okay, sawa.
Basi nikutakie kazi njema na Mungu akubariki sana.
Asante. Asante sana na wewe pia.
Asante sana.
Asante.
Haya mama.
Asante.
Najua leo nimeshangaa sana ulivyoniita. Yaani najua ni sababu sijawahi kuona unaniambia haraka haraka njoo njoo njoo. Uniambie kuna kitu gani ambacho kimekufanya haraka haraka umeniita sana hivyo.
Mpenzi, yaani hapa nina furaha, yaani sijui hata nikuelezeje.
Furaha ya nini?
Unajua mimi na mume wangu jana tulienda kupima na majibu yametoka, sio mabaya, ni mazuri tu.
Ilikaje?
Mimi ni mzima. Hauamini?
Endelea eh.
Mimi ni mzima, ndio maana nakushukuru mume wangu, mpenzi wangu. Na utakuwa mume wangu mtarajiwa, ndio maana nimekuita mume wangu.
Wewe na mume wako?
Au utachukia?
Sijakuelewa maana kwa kwamba ngoja kwanza, wewe ni mzima.
Ndio.
Mume ameathirika.
Ndio.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mpenzi, wala usijali kwa sababu hamna chochote ninachoshare naye. Yeye anaishi chumba chake, mimi nina chumba changu. Kwa hiyo kama kukutana mimi na wewe tutakutana sana, tutafanya sana. Yaani wala hata usijali. Tena nakushukuru maana nakumbuka hapo nyuma tulikuwa tunafululiza yani wiki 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 wiki. Yaani kila siku sisi hivyo. Na unanifurahisha, hata nilikuwa sina tamu naye. Yaani kwanza akinigusa nilikuwa naona kama ananisumbua tu. Hey, yani umejitunza na migaragazo yote ile kila siku na kwamba tunachoshana, lakini mimi mzima leo. Basi na wewe utakuwa ni mzima. Asante sana mpenzi.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho ndio maana nikauliza mumeo kaathirika, wewe mzima.
Ndio.
Sasa kwa mfano tu tunashikilia mfano, sio kweli, mfano ndio kasikia labda na mimi ndio kama mumeo unafanyaje?
Baby, na kitambi chote hichi, kifua chote hichi, jamani, mguu wa kuvalia pensi mimi.
Usimwangalie mtu kwa macho. Kuna ambao unakuta mtu na body yake kabisa nzuri kabisa, handsome vizuri kabisa na mnene kabisa na vizuri kabisa na maisha yake, lakini ameathirika. Unaweza kumwangalia mtu kwa macho.
Ndio nakwambia wewe sio rahisi. Mimi najua unajitunza bwana, kwa sababu ungekuwa wewe mgonjwa basi na mimi ningekuwa mgonjwa.
Ndio maana nikasema, usimwangalie mtu kwa macho.
Yaani wala hata usiogope.
Alafu lakini tuachane nayo. Kama wewe ni mzima, mumeo kaathirika. Okay, hamna shida. Mungu tuashukuriwe.
Wewe usijali, yaani mimi na wewe tutaendelea kufanya mambo yetu kama kawaida.
Acha.
Na ikibidi unioe kabisa. Mimi nitatembeaje na mgonjwa bwana? Yule kifo kinamuita saa yoyote.
Okay, sawa basi tuache tu hayo mambo mengine tutaongea tukua chumbani na niambie na wewe.
Hapana bwana, usifanye hivyo. Alafu unajua wewe, hata siku ya kwanza ulikuwa unanifanyia hivyo hivyo. Ah bwana, mimi sitaki, naenda sijui nini. Mwisho wa siku mbona ulikuja? Kwa sasa ushaambia tena tuongee chumbani jamani.
Sawa, tutaongelea chumbani. Sawa.
Mke wangu Irene. Irene. Mke wangu.
Hey, hey. Nimekuja. Unasemaje?
Mke wangu. Huu utaratibu umeanza lini? Mke wangu kiti kimoja, kikombe kimoja. Kwa nini?
Kwa nini huelewi nini hapa?
Mke wangu sikuzoea hivi, vikombe viwili, kiti chako hapa, kiti changu hapa. Tushare pamoja.
Wewe, alafu tena ukome kuniita mke wangu. Sawa? Kuanzia leo mimi sio mkeo. Yaani tulivyogawana tu vyumba inatosha. Kila mtu anaishi hivyo yani. Sasa wewe kinachokufanya uniite mke wangu mke wangu kitu gani? Kwani wewe huelewi nini? Eti kuanzia leo mimi sio mkeo.
Irene, unanikosea.
Unanikosea yeye.
Mimi nimemaliza. Tena ngoja niende.
No, njoo.
Nini? Alafu bado unanishika. Kwani huwezi kuongea bila kunishika? Eti. Tena unikome, unanishika unanishika shika nini?
Irene, wewe ni mke wangu.
Nimekwambiaje? Kuanzia leo mimi na wewe sio. Yaani wewe unataka uambiweje ndio uelewe?
Okay, sawa.
Uelewi nini?
Hii. Nini hichi?
Hicho si kikombe, kwani hicho nini?
Yaani leo mimi wa kunywea chai kwenye utumbo wa sangara huu.
Hicho si kikombe.
Kikombe hichi?
Sasa wewe uitakaje? Si kikombe hicho?
Lakini mke wangu.
Yaani unataka mimi nikatoe vyombo vyangu vya udongo kule nje nikutengee uje unitilie maradhi. Samahani tena ukome. Naomba uniache kabisa. Si unaona hata mkate wenyewe sijafungua. Fungua kula, utakunywa chai utaacha. Mimi nimemaliza.
Asante. Ila asante kwa hili. Nimejua tabia ya mke wangu Irene.
Wewe pusi. Wewe nyau. Pus pus. Njoo nifungulie mlango bwana.
Yaani mimi nimekuwa pusi leo. Mimi nimekuwa nyao leo.
Wewe pusi. Njoo fungua bwana.
Nakuja bwana. Irene ni mke wangu. Saa 10 hii ndio narudi nyumbani. Majogoo yanawika kweli?
Mmaliza?
Ndio nasubiria majibu.
Umemaliza? Alafu sikia, nishakwambia tabia kuniita mimi mkeo uache. Mbona wewe kila nikikwambia kuelewi, kuelewi unatakaje? Wewe unataka uambiwe mara ngapi ndio uelewe? Mimi na wewe tushamaliza. Tumeshamaliza. Wewe unatakaje? Mke wangu, mke wangu. Nikwambie kitu, nirudi saa 4, nirudi saa 6, nirudi saa 7. Haikuhusu. That is none of your business, sawa?
Ha?
Nimemaliza, sirudi. Yaani ndio nimemaliza. Hivi nikuulize, wewe ulisikia wapi kwamba mtu mgonjwa na mzima wanaweza wakakaa wakaendana? Wapo sasa hivi tunakusubiri tu tukuzike.
Sasa
Wewe utaweza kunitimizia haja zangu? Eh?
Irene.
Ndio nakuuliza, wewe unaweza kunitimizia haja zangu mimi? Unaweza?
Hivi nini kinakupa kiburi? Nini kinakupa matumaini namna hiyo?
Baba wakati wako ushapita. Wewe subiri tu muda wako ufike tukuzike basi. Alafu ningesahau. Acha nichukue funguo ili nikachongeshe. Kila mtu aende na zake. Una hizi funguo? Umeziona vizuri? Umeziona vizuri hizi funguo? Kuanzia leo mimi ndo mmiliki wa hizi funguo, sawa? Nitoke muda naojisikia, nirudi muda naojisikia. Tumeelewana?
Irene, unasahau hii ni nyumba yangu.
Ha.
Unasahau hii ni nyumba yangu.
Eti ni nyumba yako. Kuanzia lini?
Kuanzia lini hujui?
Kuanzia lini? Marehemu mtarajiwa unasema ni nyumba yako.
Kumbe wewe hujui kwamba kesho kutwa tunakuzika. Tena samahani. Eti nyumba yangu. Sasa nipe talaka afu ndo tutajua kwamba hii nyumba ni ya kwako au ni ya kwangu. Afu kwanza naona unanichosha tu, nishachoshwa. Naomba nikaoge nilale.
Kweli. Sijui nimwambie, lakini nikimwambia
Dumba.
Sana umenishtua mzee. Unajua sasa hivi nakuwaza yani jinsi kwa raha ndio kaa hapa nasikia raha. Tuko na ile nyimbo inaimba nikilia na bembelezwa kwa upendo. Niambie mama.
Hivi Dumba utaisha lini vituko vyako?
Ah. Yaani siku nitakapoisha labda siku nitakuwa nimekufa nahisi. Lakini nilikuwa na wewe nasikia. Unajua ile utamu wa vanilla?
Dumba, unajua mimi nakupenda sana.
Wanashindi mimi.
Kweli?
Ni zaidi ya wewe.
Dumba, unakumbuka kwa nini nilikuwa nakukatalia?
Nakumbuka.
Hivi Dumba, ni nini hiki ulichokuwa unafanya? Nini hiki jamani? Hivi ni uchafu gani unaonyesha? Kweli unatembea na Irene na kutuliahidiana kabisa kwamba hautatembea na mwanamke mwingine yeyote. Dumba, Nikupe staili gani wewe mwanaume mpaka unielewe? Hivi hichi kitanda kinachoonekana hapa, Irene yuko uchi. Si ni hichi ambacho tunalalia sisi? Dumba, ni upuuzi gani huo ambao unafanya? Sisi tunakuja tunalala hichi kwenye hichi kitanda na wewe unakuja unaleta mwanamke. Dumba, mwanaume wewe usiyekuwa na aibu. Unakumbuka kiapo chetu wewe?
Nisamehe basi.
Nikusamehe nini? Hebu niache. Nikusamehe nini? Ulipokuwa unafanya unajigaraguza hapa mpaka amepiga picha za uchi, ulikuwa hujui kama kuna kusameheana?
Yameisha.
Unajua unanivuruga? Unajua unanivuruga wewe mwanaume wewe. Tena mbwa wewe. Twende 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 toka.
Wapi tena?
Ya shati kwanza umekaa, shati umekaa. Umeshika. Twende twende.
Unaenda wapi?
Twende huku hivi. Ulikuwa unafanya ulikuwa hujui twende.
Ah bwana.
Twende.
Karibu.
Njoo, njoo. Nini? Hebu njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo kwanza kaa pale. Habari zenu?
Salama, habari ya saizi?
Samahani jamani kwa kuajilia.
Bila samahani.
Ha, kilichonileta hapa. Hivi na imani Irene ni mke wako.
Bila shaka, Irene ni mke wangu. Tena wa ndoa. Nampenda sana.
Ni mume wangu.
Sasa unamwona huyu? Ni mpenzi wangu. Anaitwa Dumba. Ni mume wangu mtarajiwa. Umeelewa? Alafu kingine, sisi ni waathirika. Umenielewa?
Dada, samahani, unamaanisha nini?
Kaka, unaona huyo dada? Wamepiga picha za uchi.
Eh?
Irene na mpenzi wangu mimi. Vipi wewe? Kaka subiri. Sasa Irene, nataka uachane na mpenzi wangu. Umeelewa? Nataka achane na mume wangu mtarajiwa, nimemaliza.
Irene.
Kaka, samahani. Samahani. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Haya yote unayoyaona na yote uliyosikia yana chanzo chake.
Ipo unaomba msamaha kirahisi rahisi tu, tunaomba nisamehe.
Ninaomba unisamehe kaka. Chanzo hichi chote mpaka mimi kufanya hivyo ilikuwa ni hii taa.
Hiyo sasa imefanya nini?
Hiyo taa inahusika vipi?
Ilikuwa hivi. Mbona kunaonekana kama pako sawa?
Pana shida bwana, angalia kwa ndani kidogo.
Hapana shida.
Jamani, uko sawa kweli?
Niko sawa.
Angalia usije ukaanguka. Hauwezi kuanguka kweli?
Niko sawa.
Kweli kabisa. Hebu samahani. Afu TV ilikuwa inasumbua. Njoo basi nikuonyeshe.
Ngoja nikawashe kwanza uangalie kama.
Kaka jamani, njoo bwana, njoo nikuonyeshe tu. Nakuonyesha.
Samahani dada.
Afu unachukua kizuri. Sasa mbona unanisukuma jamani? Njoo basi.
Nisikilize basi kwanza, samahani. Sawa?
Jamani, njoo bwana.
Naomba nisikilize. Ngoja basi.
Njoo tu.
Nisikilize basi dada. Nimekuja kuja kufanya kazi yako.
Najua.
Sawa? Basi mimi naomba niende.
Samahani kidogo, naomba tu mara moja, nataka tukuongee kidogo tu, kidogo. Njoo bwana tuongee. Afu meza ilikuwa na wasiwasi kweli, nilikuwa nahisi kama itakuangusha. Twende basi chumbani mara moja.
Ufanyaje?
TV.
Sasa TV mimi nimekuja kutengeneza taa. TV inaenda kufanya nini?
Unaenda kuniangalizia tu kuna kitu kidogo kwenye TV.
Dada naomba niende.
Njoo, unaenda wapi?
Wapi?
Njoo bwana, njoo mara moja. Unaenda kuniangalizia TV chumbani.
Chumbani tena. Tena unatafuta matatizo.
Basi njoo tuongee. Mbona kaka unakuwa hivyo jamani eti? Sasa mbona unakuwa hivyo jamani?
Unataka nini?
Njoo mara moja, tunaongea.
Unajua nakuonea huruma.
Usiseme hivyo. Njoo bwana. Kama unaenda wapi? Njoo.
Sishamaliza kazi dada.
Njoo bwana. Njoo mara moja. Njoo basi tukae hapa.
Wapi?
Hapa tukae tu hapa tu.
Mimi nataka tuongee. Unajua mimi mume wangu amesafiri. Kwa hiyo mimi nataka tuongee. Sasa mbona unanikwepa?
Hivi unajua sisi tuliokaa hapa, akitokea mume wako hapo,
Haina shida, niamini mimi. Hajawahi kusafiri akarudi. Yaani niamini mimi.
unanitafutia matatizo.
Hapana, hamna matatizo yoyote jamani. Hamna kweli.
Alafu kingine dada, unajua nimekuja hapa kwa ajili ya heshima tu ya jamaa. Kwa sababu nimekuja kutengeneza taa, lakini mambo mengine mimi hapana, nakuonea huruma.
Najua, lakini si nishakwambia nahitaji kuongea na wewe. Hebu jinsi tu ulivyo na kifua kizuri jamani. Eti unakataa kuongea na mimi kwani sasa?
Mimi naomba niende. Naomba niende.
Hapana, usiondoke.
Unijui, sikujui.
Sawa, lakini nimekuomba tu.
Naomba uwe makini dada, naomba niondoke.
Usijali, mambo madogo haya.
Ah.
Hapana bwana, usiende. Nenda hapo.
Nakuonea huruma.
Unaona huruma ya nini? Wewe bwana usijali. Naomba tu unielewe. Nielewe. Usifanye hivyo please. Njoo basi tuongee.
Dada.
Njoo tuongee.
Wapi?
Wewe uje tuongee bwana. Njoo tuongee.
Ah, bwana, huko mimi sitaki kwenda huko.
Wewe njoo tuongee.
Ah. Kwa kweli nimeenjoy mama.
Kweli.
Yaani nimeenjoy. Kwani niseme uongo? Kwenye kweli lazima mtu aseme ukweli.
Sasa ulikuwa unakataa, ulikuwa unakataa ni?
Mimi siku ile nyumbani.
Ha, sasa je? Mimi nilikuwa nakuita, unajifanya mara sitaki, sio na wahi dada, unajiamini, sio maneno mengi, kumbe unataka.
Ah. Unajua wewe uliniita kwa ajili ya kufunga taa. Alafu nilikuja tu kwenye nyumbani kwako pale kwa sababu ya heshima ya mumeo. Na sikujua mambo mengine kama angekuja kutokea kama hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia yaani umeenjoy?
Ya, nimeenjoy. Kwa nini niseme uongo? Unajua mfano kama vile apple. Apple ina utamu wake. Unapokuwa unaling'ata lina utamu wake. Hata liwe kubwa kiasi gani lina utamu wake. Na hata skani ina dereva wake. Kwa hiyo hata wewe ni mtamu kama apple.
Kweli babe?
Serious.
Hata mimi nimeenjoy babe.
Kweli? Niambie mimi. Au ndiko naweza namba simu labda inaita.
Sasa babe jamani, tupige tu hata picha moja ya ukumbusho, alafu nitaenda kuchukua simu yangu kwa fundi utanitumia.
Yaani nikupiga picha wewe huko.
Tunapiga wote.
Mimi na wewe.
Tupige tu bwana moja.
Unaniletea balaa wewe.
Kweli, tupige bwana moja tu afu utanitumia na ukishatumia unafuta.
Haya sawa. Unatafutia makubwa wewe.
Kwa nini? Sasa kwani unaogopa nini?
Haya. Nimeshaisave.
Nishasema. Basi namba simu yangu kutoka kwa fundi unitumia, ukishanitumia unafuta. Ndio.
Hamna shida. Sawa.
Haya, ila mimi nilikupenda.
Na yeye ndo alinilazimisha, ananivuta, ananishika, akanipeleka kwenye kile chumba kule kwenye kona, mimi sijui chumba gani, lakini alinipeleka kule. Nikamwambia dada, mimi unijui sikujui, na kuonea huruma niache, lakini akataa. Akaniingiza mwenyewe kwenye hisia mpaka kufikia kufanya hicho. Kwa hiyo kaka, sio dhamira yangu, yeye ndio chanzo cha kunishawishi mimi kufanya hicho kifanya. Naomba unisamehe kaka.
Nataka nikuhakikishie kuwa wewe ni mzima na mke wako ndio mwathirika, na haya hapa ndio majibu sahihi. Yeah.
Dokta, asante sana.
Asante sana, hongera.
Dokta, nashukuru sana.
Lakini angalizo Faridi, usije ukamnyanyapaa mke wako.
Ndio. Sasa nimejua kile kitendawili kilichokuwa kinanisumbua nitategua vipi, nimejua. Kumbe yote yani.
Ishia hapo hapo.
Nini?
Ishia hapo hapo. Ninashukuru leo nimepata majibu ya kitendawili changu. Nimepata majibu ya kitendawili hichi ambacho kwa kinanisumbua kichwani mwangu. Majibu ya mwanzo hayakuwa sahihi, ambayo yeye aliamini mimi ndio mwathirika, yeye yuko salama. Lakini haya ndio majibu sahihi. Mimi niko salama, sijaathirika, yeye ndio mwathirika.
Asante Mungu jamani. Wewe Mungu shukuriwe.
Asante Mungu, kwa nini unasema ashukuriwe?
Mume wangu. Nimepitiwa tu kidogo, ilikuwa hivi mume wangu. Wow.
Wewe dada, nitakupa tiketi. Nihudumie vizuri.
Haya, kunywa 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 tu tukavinjari kunywa.
Oh. Unaona ananisumbua huyu. Huyu yule mwanamke yule. Simpendi.
Kwani usizime simu? Yaani uko na mtu mzuri kama mimi alafu unaacha simu kweli?
Hii uzimi unafanya hivi. Hivi. Unaendelea kupona raha. Kunywa. Unaona nini hicho bado imejaa hivyo? Leo mtoto mzuri.
Tunasikia hata wimbo wa bia tamu uko unaimba leo. Unajua nini? Mimi yaani nakupenda tangia siku nyingi.
Usinidanganye. Nilipenda siku zote ungenifuata.
Ndio maana nakunywesha bia. Bia tamu. Unajua usiache hela. Siku zote usiache hela. Ukinunua ununue na vitu vyote.
We, hiyo bilauri ya wapi?
Usiache hela. Haya. Shalewa.
Wewe. Maria. Wewe Maria. Maria. Wewe. Wewe Maria. Hebu amka.
Bwana. Nini?
Wewe, tuko wapi hapa? Imekuweje?
Hivi mpaka sasa hivi jioni hapo. Mimi nimetoa nguo yangu ya ndani, nikakuvua nguo maana mimi nilizidiwa kwa kweli, maana mimi nikinywa pombe hata sijielewi. Nakuwa na rosta hatari.
Unaongea unaona ni amana sana. Huu ni ujinga umefanya hapa.
Kama sio ya maana hivi ni niambie. Wewe hujanogewa?
Ninaongea kitu gani hapa? Afu wewe unaongea vitu vyenye akili.
Hujanogewa?
Ninaongea kitu gani hapa? Hivi unanionaje? Unachukuliaje kwanza? Sikiza nikwambie. Naomba tukitoka hapa shika njia yako, nishike, yani sitaki mazoea. Na usinywe pombe nisinywe pombe kwa sababu pombe tumeshindwa kuzimiliki.
Tunazimiliki akili zetu.
Sasa jirani
Kama pombe zinamiliki akili zetu, hatufai kunywa.
yangu, mimi mwenzako bia zangu mwisho 3. Wewe umenizidishia bia 10. Mimi nifanye nini? Unategemea mimi hapa nina uwezo wa kuvumilia? Sina uwezo wa kuvumilia kwa sababu mimi ni binadamu bwana. Ha? Kwani wewe hujanogewa jamani? Kwani tusifanye? Kwa sababu jana tulifanya tukiwa na tumekunywa pombe, tukiwa tujielewi. Leo tufanye tukiwa na akili timamu.
Hebu acha ujinga wako kutoka hapa wewe.
Nini bwana?
Mjinga nini wewe?
Hujanogewa wewe?
Ninogea kitu gani?
Ah, kwanzia lini mwanaume asinogewe? Hem, njoo bwana.
Hebu acha upumbavu basi.
Nini? Nini?
Wewe. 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 Hivyo nafikiri nimefanya mimi nimekusudia. Sijapenda na sitaki kusikia. Mjinga mkubwa wewe.
Hujapenda unataka kusikia umenogewa useme unashindwa kusema.
Hebu toka hapa. Ninogea kitu gani?
Sasa utoke kavaa nguo kama hujanogewa. Sasa muda wote ulikuwa unakaa nini hapa? Nini?
We. Hivi una pepo eh?
Alafu ndugu yangu, na pepo gani? Alafu ndugu yangu ulikuwa mtamu wa tarehe natamani turudie tena.
Pumbavu, huna hata haya.
Ee Mungu, nakuomba unisamehe. Najutia kosa nililolifanya. Wewe ndio unajua nimefanya nini. Ni pombe tu. Sikupenda iwe hivyo. Niliapa kwamba sitaweza kuambukiza mtu mwingine yoyote, lakini ni tamaa ndizo zimeniponza. Na kuomba unisamehe. Yule kaka, yule Faridi jirani yangu hasiwezi kuugua kabisa huu ugonjwa. Mimi ndio najua jinsi ambavyo nanyanyapaliwa, ndio najua jinsi ambavyo napata tabu. Mungu nakuomba umlinde. Mungu wangu nisamehe kwa ile kosa nililolifanya. Ee Mungu, wewe ndio unajua mimi kitu gani ambacho nakiomba, hakuna mwingine ambaye anajua. Nakuomba uniokoe na umuokoe katika hili janga. Mungu nakuomba umlinde. Ni tamaa haitakaa ijirudie tena. Ee Mungu ndio unajua mimi kitu gani ambacho nakiomba. Nimekuja mbele zako leo Mungu wangu. Samehe, samehe. Mungu wangu. Kumbe umlinde yule kaka wa watu. Sitaki augue, sitaki apate majeraha kama mimi ambavyo napata. Ni pombe tu.
Kwa hiyo kumbe wewe kweli Mungu anafichua waovu wake. Yaani mstaarabu unatoa unatugombeza sisi, kumbe na wewe umechepuka na mke wangu na mpenzi wangu.
Ilikuwa ni pombe.
Shut up.
Ilikuwa ni pombe jamani, kweli.
We. Ulisema kwamba tuwaeke katika ile usalama na wewe ndio umeweka eh?
Hapana.
Alafu usinikaripie. Wewe ndio umemuua, umeambukiza, mimi sijaambukiza. Kwanza twende. Twende, twende.
Lakini sasa tunani nini una
Twende. Twende, twende. Twende.
Asante Mungu. Asante Mungu na kushukuru kuniepusha kikombe hichi.
Oh, Jesus. Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu. Kwa mambo aliyoyafanya, kwa mambo anayoyafanya, kwa mambo atakayoyafanya, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Milele yote.
Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Haleluya.
Kuwa Mungu milele yote.
Huyu Mungu yo, Daddy Mungu yo, yote anayotenda.
Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu, atabaki kuwa Mungu.
Oh, Daddy yo, Daddy yo, haleluya.
Kuwa Mungu milele yote.
Oh.
Kumbuka binadamu tunapita tu katika hii dunia, lakini